Huu ni ujumbe maalum kutoka kwa ofisi ya Kamishna Mkuu wa Haki za Binadamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya haki za binadamu nchini Tanzania kuelekea siku ya uhuru tarehe 9 Disemba. Spika wa ofisi ya Kamishna Mkuu wa Haki za Binadamu wa Umoja wa Mataifa, Seif Magango, akizungumza kutoka Nairobi, ametoa wito mzito kwa serikali ya Tanzania kuhakikisha inalinda na kuheshimu kikamilifu haki za msingi za raia, hususan haki ya kutoa maoni, haki ya kukusanyika kwa amani na haki ya kushirikiana kwa uhuru. Hatua hii inakuja wakati ambapo maandamano yamepangwa kufanyika nchini Tanzania siku ya tarehe 9 Disemba, ambayo ni siku ya uhuru wa taifa hilo. Umoja wa Mataifa unakumbusha wazi kuwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa, serikali ina wajibu wa kulinda watu wake sio tu dhidi ya uhalifu wa kawaida, bali pia dhidi ya matumizi mabaya ya madaraka ya vyombo vya ulinzi na usalama. Katika taarifa hiyo, UN inaeleza kuwa baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 29 Oktoba, hali ya usalama ilidorora kwa kiwango kikubwa. Taarifa zinaonyesha kuwa mamia ya watu walipoteza maisha, huku zaidi ya watu 2000 wakikamatwa na vyombo vya usalama kufuatia maandamano yaliyoibuka baada ya matokeo ya uchaguzi huo. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, tangu kufanyika kwa uchaguzi huo, serikali imekaza zaidi operesheni dhidi ya wapinzani wa kisiasa, wanaharakati wa haki za binadamu, wanazuoni, viongozi wa kisiasa wa ngazi za mitaa pamoja na wanachama wa asasi za kiraia. Katika hatua inayozua wasiwasi mkubwa, tarehe 3 Disemba, jeshi la polisi nchini Tanzania lilitangaza marufuku ya kitaifa ya maandamano yote yanayohusishwa na siku ya uhuru. Umoja wa Mataifa umeitaja hatua hiyo mapana kupita kiasi, isiyo na uwiano na inayokiuka misingi ya uhuru wa kidemokrasia. UN inasisitiza kuwa marufuku ya jumla ya maandamano inaminya moja kwa moja haki ya wananchi kushiriki katika masuala ya umma na kutoa maoni yao kwa njia ya amani. Taarifa hiyo inaendelea kukumbusha kuwa majeshi ya usalama hayapaswi kabisa kutumia nguvu dhidi ya mikusanyiko isiyo na vurugu. Badala yake yanapaswa kutumia mbinu za kupunguza mvutano, kufanya mazungumzo na kuhakikisha usalama wa waandamanaji. Kwa mujibu wa sheria za kimataifa, matumizi ya nguvu hata ya silaha zisizo za moto yanaruhusiwa tu pale inapokuwa lazima sana na kwa kiwango cha chini kabisa kinachohitajika kuzuia hatari iliyopo. Umoja wa Mataifa unaonya wazi kuwa silaha za moto hazipaswi kabisa kutumika katika kuvunja mikusanyiko ya raia. Matumizi ya silaha hizo yanaruhusiwa tu kama chaguo la mwisho kabisa pale inapokuwa kuna tishio la moja kwa moja la kifo au jeraha kubwa. Kamanda yeyote wa vyombo vya usalama anabeba dhamana ya moja kwa moja ya kuhakikisha kuwa askari wake wanazingatia misingi hiyo kabla, wakati na baada ya maandamano. Katika tathmini ya hali ya usalama, Umoja wa Mataifa unaeleza kuwa tangu katikati ya mwezi Novemba kumekuwa na ongezeko kubwa la watu waliokamatwa kiholela. Watu hao ni pamoja na wasomi, wanaharakati wa kiraia, viongozi wa vyama vya siasa pamoja na wanahabari. Baadhi ya kukamatwa huko kunadaiwa kufanywa na watu wenye silaha ambao hawakujitambulisha, hali inayozua wasiwasi mkubwa juu ya uwepo wa vitendo vya utekaji nyara au kukamatwa nje ya utaratibu wa kisheria. Kwa upande mwingine, usalama umeimarishwa mno katika miji mikubwa. Kuna ongezeko la askari mitaani. Onyo kali limetolewa kwa wafanyabiashara. Mauzo ya mafuta yamewekewa vikwazo katika baadhi ya maeneo na ufuatiliaji wa mawasiliano ya kidijitali umeongezwa. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa hatua hizi badala ya kusaidia kutuliza hali zina hatari kubwa kuchochea hofu, hasira na mvutano zaidi miongoni mwa wananchi. Hatua hizi pia zinakiuka haki ya faragha, haki ya kujieleza na haki ya kushiriki katika masuala ya umma bila hofu. Hadi sasa ni zaidi ya wiki 5 tangu kufanyika uchaguzi, lakini serikali bado haijatoa taarifa rasmi kuhusu idadi kamili ya waliopoteza maisha, mazingira ya vifo vyao, pamoja na taarifa zinazohusu watu wanaodaiwa kutoweka kwa nguvu. Kutokuwepo kwa uwazi huu, kwa mujibu wa UN, kunazidi kuharibu imani ya wananchi kwa vyombo vya dola na kunachochea hali ya sintofahamu na kutoaminiana kwa kiwango kikubwa. Katika mazingira kama haya, UN inasema taifa linahitaji ukweli, wazi na uwajibikaji ili kuzuia mzunguko wa ghasia, chuki na hofu kuendelea. Umoja wa Mataifa unatoa wito wa kuachiliwa mara moja na bila masharti kwa watu wote waliokamatwa kiholela.
UN pia inatambua kuwa serikali imetangaza kuanzishwa kwa uchunguzi kuhusu vurugu za baada ya uchaguzi. Hata hivyo, kamishna mkuu wa haki za binadamu Umoja wa Mataifa Volker Turk anakumbusha kuwa uchunguzi huo lazima uzingatie kikamilifu viwango vya kimataifa. Kwa mujibu wa viwango hivyo, uchunguzi huo lazima uwe huru, usiwe na upendeleo, uwe wa kina, ufanyike kwa haraka na uwe wazi kwa umma. Aidha, uchunguzi huo lazima utoe ulinzi wa kutosha dhidi ya vitisho, visasi au kukamatwa kiholela kwa mtu yoyote atakayeshirikiana na tume hiyo. Umoja wa Mataifa unaonya kuwa bila uhakika wa uhuru wa uchunguzi, hakuna haki itakayopatikana kwa waathirika na hakuna amani ya kudumu itakayopatikana kwa taifa. Katika ujumbe wake wa mwisho, UN inatoa wito kwa serikali ya Tanzania kutafakari kwa kina wajibu wake wa kikatiba na wa kimataifa katika kulinda haki za watu wake. Inasisitiza kuwa usalama wa kweli haujengwi kwa bunduki, vitoa machozi au hofu, bali unajengwa kwa haki, uwazi, usikivu na kuheshimu sauti ya wananchi. Kadri nchi inavyoelekea katika siku yake ya maadhimisho ya uhuru, Umoja wa Mataifa unasema huu ni wakati wa kutafakari kama kweli uhuru huo unamaanisha wananchi kuwa huru kusema, kukusanyika na kushiriki katika uongozi wa taifa lao bila woga. Huu ni ujumbe kutoka Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya haki za binadamu nchini Tanzania kuelekea tarehe 9 Disemba, siku ya uhuru.